Na mtazamaji, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amekitaka chama cha wahasibu nchini ICPAK kuwa ange na mstari wa mbele katika kuziba mwanya wa wingi wa ubadhirifu wa fedha katika mashirika ya kiserikali. Kulingana na ripoti ya mkaguzi wa hesabu ya matumizi ya umma kuwa halmashauri kadhaa humu nchini hazijakuwa zikiwasilisha makato ya kila mwezi ya wafanyakazi wao. Aidha, Mudavadi aliwataka Wakenya kuvumilia kwa sasa kwani hali ya uchumi si hali. Mudavadi alikuwa akihudhuria kongamano la 44 la wahasibu nchini la almaarufu ICPAK kule jijini Mombasa.
We therefore need to prioritize our interventions targeting critical areas of the economy. We strongly believe that these are the key drivers that will transform our economy and livelihoods. In this journey, I count on each one of you to support the government to achieve this agenda by promoting transparency in utilization of public resources through timely and comprehensive reporting on financial matters.